Wow.
Msimbazi pale maandalizi yanaendelea, nasikia kocha amepatikana. Hans umesikia? Msimbazi kocha ameshapatikana.
Patikana.
AFCON ikiisha tu anaweza akatangazwa. Kwa hiyo wacha
Ndo ambaye anafundisha timu kwenye AFCON ya Tanzania.
Kwa nilizozisikia.
Miguel Gamondi. Okay.
Na Simba kuna wakati walimtaka sana Gamondi, mnakumbuka eh?
Yeah.
Tutafute Ahmed Ali hapa tuzungumze naye. Ahmed, habari za asubuhi.
Oho, Juma Ayo.
Uko vizuri?
Ah, niko sawa sawa sana bana. Vipi hali yako?
Bwana, mimi niko sawa sawa. Nimeona jana kwenye mitandao, sijui mnataka kupigana tena ama sijaelewa mimi.
Hujaelewa?
Nimeona kuna kibonzo sehemu umepigwa umeanguka chini, nikasema kuna nini tena?
Ah, mimi niko imara kama chuma, sio na mashaka.
Ah, uko imara kabisa.
Kama kuna mtu anataka kupigana na mimi basi achague kabisa sehemu ya kuzikiwa.
Kwa leo mko na Ally Kamwe, kuna nini leo? Watu wanasubiri sana leo.
Ah, watu wana shauku kubwa eh?
Ndio.
Sasa nikikueleza hapa shauku sitakwisha, kwa sababu jambo lenyewe ni saa 4 kamili.
Ah, jambo saa 4.
Eh,
Wacha tusimalize uondo.
na unaruhusiwa kwa sababu najua hapo Power Sports inaisha saa 6.
Ndio.
Kwa hiyo inawezekana kwenye saa 4:30 hivi ukanipigia nikakueleza sasa kinaga ubaga kile ambacho tumekizungumza, lakini ni jambo la heri,
Sawa. Tutarudi kwako baada ya ninyi kuliweka hadharani.
basi hakuna shida Juma Ayo.
Bwana, tunahitaji kufahamu vikao vilikuwepo vingi sana na nasikia vikao vyenu pia ni pamoja na kutaka kumpata coach mapema zaidi. Hebu tuambie mchakato umefikia wapi, kwa sababu meneja aliondoka na sasa hivi timu za taifa ziko kwenye mashindano, lakini kumbuka Januari ndio hii hapa, mashindano yanarudi tena. Mmefikia wapi mpaka sasa?
Ya vikao ni kweli vimefanyika ambavyo ni vikao vya kawaida vya bodi ya wakurugenzi ya Simba Sports Club, ambavyo hivi ni vikao vya robo mwaka kota. Kwa hiyo ni kuangalia kwa kipindi cha miezi mitatu hii tangu ligi imeanza mpaka hivi sasa kitu gani kimepatikana ndani ya Simba, kitu gani kimekosekana ndani ya Simba, mwenendo wa timu kwa ujumla na mipango kuelekea kota ya pili ambayo inakamilisha nusu mwaka wa kimashindano wa Simba Sports Club. Na vikao vilikuwa vina ajenda nyingi za kimaendeleo za taasisi yetu ya Simba, lakini moja kati yako ni mchakato wa kutafuta kocha mpya wa klabu ya Simba. Kwa sasa sina majibu ya moja kwa moja tumefikia wapi kwenye mchakato huo mpaka pale nitakapopewa majibu kamili na viongozi wangu, lakini taarifa tu ni kwamba mchakato huu utakamilika mapema sana ili mwalimu apatikane mapema tutakaporejea tarehe 28 kwa ajili ya kuanza maandalizi baada ya wachezaji kumaliza mapumziko yao. Tarehe 28 tutakapoanza tena maandalizi yetu tuwe chini ya benchi jipya la ufundi.
Na Ahmed, taarifa ambazo tumezipokea ni kwamba tayari kuna mazungumzo yamefanyika kati yenu Simba na mwalimu wa timu ya taifa Miguel Gamondi, na makubaliano yamekwisha kufanyika. Kilichobaki sasa hivi ni Gamondi kumalizana na klabu yake ya Singida ili akitoka kwenye AFCON anaungana na ninyi moja kwa moja. Taarifa hizi zikoje?
Ukweli ni kwamba taarifa hiyo kwangu ni ngeni, Juma Ayo.
Ngeni kwa maana yani hauifahamu ama?
Yeah, sifahamu kwa sababu kwa structure ya kiuongozi ndani ya Simba wakubwa huko, bodi ya wakurugenzi, kuna kamati zake za ufundi za mashindano ndizo ambazo zinahusika na mchakato huo wa kuzungumza na nani, kuzungumza na nani, ambayo mimi si sehemu ya vikao hivyo. Wakimaliza kuzungumza na watu wote ambao wamekusudia kuzungumza nao na wakampata mmoja, ndio ananikabidhi mimi jina, bwana, nenda kamtangaze Juma Ayo kuwa ndio kocha mkuu mpya wa Simba Sports Club. Mimi nachukua jina lile na kuja kumiminika mbele ya wanasimba.
Na kwa hiyo wanasimba watarajie mapema kabla ya sikukuu hizi za Krismasi, mtakuwa mmempata kochi na kumtangaza.
Ya lengo ni mapema ili mwalimu aanze majukumu yake mapema, kwa sababu tarehe 28 ndio kikosi kinarejea Tunarejea tena mazoezini. Kwa hiyo ingependeza ile tarehe 28 wachezaji wanatua Mo Simba Arena na mwalimu anatua Mo Simba Arena, tunaanza pale kutambuana na tunaingia uwanjani moja kwa moja kuanza mazoezi yetu.
Kuna jambo lolote ungetamani wanasimba wafahamu, kwa sababu tayari umetuambia hiyo ratiba yenu ya kuanza kambi, maanake sasa hivi kambi watu wako mapumzikoni, pengine kuna jambo lolote ungetamani wanasimba wafahamu?
Kufahamu jambo ambalo ningependa kuambiwa na Simba ni nasaha tu. Hivi sasa kumekuwa na maoni mengi sana ya wanasimba kwenye mitandao, kwenye vyombo vya habari na kwenye platform mbalimbali, kila mmoja akieleza, kila mmoja akizungumza kile ambacho anakiona sahihi kwa fikra zake. Lakini mimi niwaambie kitu kimoja wanasimba, kwanza wawe wavumilivu na wawe wastahimilivu kwa kipindi hiki ambacho viongozi wetu wanafanya tathmini, wapi tumejikwaa, wapi tuboreshe, nini kiongeze, nini kipunguze. Kwa mantiki hiyo basi, tuwaachie viongozi wetu wafanye kazi yao hiyo kwa ufasaha, huku tukiwaombea dua kwa Mwenyezi Mungu awape busara za kufanya maamuzi yaliyokuwa sahihi. Kila mtu ameshatoa maoni yake, yamesikilizwa na maoni hayo yanafanyiwa kazi kwa ajili ya kuiboresha Simba yetu. Kuendelea kuzungumza, kuendelea kushtumu, kuendelea kutoa lawama na kuendelea pengine kutukanana ama kuchafuana, inakuwa tunawapa zaidi faida wapinzani badala ya kuisaidia taasisi yetu ya Simba Sports Club. Kwa mimi ambacho ningependa kuambia wana Simba tu wavumilivu. Ni kweli tumepoteza mchezo dhidi ya Azam, ni matokeo ya kukera, ya kuumiza, lakini hatuna budi tuyapokee na tuangalie tumekosea wapi. Na jambo moja la msingi la kuambia ni kwamba si kila timu inapopoteza mchezo kunakuwa kuna changamoto za kiutawala. Wakati mwingine mnakuwa mmezidiwa tu kwenye dakika 90 zile za mchezo husika. Kwa hiyo hatuna sababu ya kuanza mara vile, mara yule, mara huyu, mara yule. Tunajipoteza wenyewe, na kama haitoshi tunajivua nguo wenyewe, tunajiacha wazi kiasi ya kwamba hata wapinzani wetu wanakuwa rahisi kutushambulia, kwa sababu tayari sisi wenyewe tunakuwa tumeshazungumza mengi ambayo yako barabarani.
Basi Ahmed, tunakushukuru sana, tutarudi baadaye baadaye kwako tujue mlikuwa na jambo gani leo.
Nashukuru sana.
Asante sana Rich, umemsikia Ahmed huyo eh?
Vizuri.
Yes.
Ahmed Bondia.
Ahmed Bondia
Amechagua anayemweza Ally Kamwe.
Bwana.
Ally Kamwe naye amemchagua Ahmed anayemweza. Mbona wanachaguana wao kwa wao?
Basi watatengeneza biashara. Anyways, Hans, hii taarifa ya Gamondi tumezipata kwenye vyanzo vya ndani sana kwamba Gamondi sasa hivi anafanya utaratibu wa kumalizana na Black Stars